Mimi sikukuwa mtu wa kuwa na madaraka makubwa, lakini Mungu aliniinua ndio niweze kuinua wengine. Mungu ameniinua ndio niweze kusimama na neno la Mungu na kanisa la Mungu lisipate aibu katika taifa letu la Kenya. So watu wajipange tu kutoka hapo. That is the position. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wale wanafikiria ya kwamba wanaweza kutumia mamlaka ya siasa kukejeli ama kudunisha neno la Mungu katika Kenya, watapatana na mimi. Because God has given me an opportunity to be a leader in Kenya so that the word of God, the body of Christ, cannot be ashamed in the nation of Kenya. Mimi nawaambia Wakenya wote, haturudi tena kwa siasa ya ukabila na chuki na mambo ya ugomvi na migawanyiko. Tunaenda mbele. Mathayo 5:9, heri wapatanishi. Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Mimi nawashukuru sana kwa kuombea taifa letu, kuombea kiongozi wetu wa taifa, Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na serikali, sisi wote tunaofanya kazi chini yake, na wale wote ambao tunashirikiana tukiwa tumepatiwa nafasi kama viongozi katika taifa letu la Kenya. Tutashirikiana. We will continue to work with the church. I want to promise that the church will continue to be our firm partners as we go into the future. And as you pray for our nation, it is my hope that Kenya will move forward and God will give us